J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?
Habari za mchana.
Salama kabisa, namshukuru Mungu.
Kwa majina ni nani?
Kwa majina anaitwa Sako Simba, shabiki nguli wa Simba Sports Club.
Sako Simba. Sawa sawa.
Naam.
Sako, kwa maana wewe ulikuwa ni kipenzi sana cha Pape Osman.
Naam, na ndio maana jezi yangu nimeandika Sako Simba na namba 10 ile ile, kwa sababu sitaki kumpoteza Sako kwenye mioyo ya washabiki wa Tanzania ambao kijana ule alifanya makubwa na ni mazuri. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa kweli, naishi naye japo wameenda Ufaransa, lakini mimi bado naishi naye.
Sawa sawa. Kitu gani ambacho nakikumbuka zaidi kwa Sako na labda kinakosekana hivi sasa ambapo Sako hayupo kwenye kikosi cha Wanalunyasi?
Mimi kitu ambacho nakikumbuka ni ile ya kukaa chini na kufanya hivi, na vile vile ni ile ya kufunga goli zuri ambao limeenda kafu, akapata kiatu cha kafu. Kwa hiyo bado inaishi kwenye moyo wangu na mioyo ya wanasimba, mashabiki wa Simba. Hatupaswi kumsahau mtu kama yule.
Sawa sawa. Sako Simba, mapema sana umefika hapa Benjamin Mkapa, mchezo ni saa 1 jioni, lakini hali inaonekana kama mashabiki kuwa kwa uchache sana mpaka hivi sasa. Hatujazoea kuona hali kama hii. Unafikiri hii inasababishwa na nini?
Mimi na imani bado mapema, bado mapema sana, watu watakuja na imani kwamba wasije wakakata tamaa na kile ambacho kinatokea labda kwa suluhu. Zile ni mechi ni kubwa, tumetoa suluhu, kwa hiyo wasikate tamaa, yaani wawe comfortable kwa ajili ya kuja kumwangalia mnyama, kwa sababu sisi ni wana Simba, hatuwezi kuisusia Simba yetu. Simba ni ya kwetu, kwa hiyo tunahitaji inapokuwepo Simba na sisi tupo.
Labda kwa mashabiki unasema kama wamekata tamaa, walikuwa na imani kubwa sana kama Simba angeweza kumfunga Ahly.
Imani kubwa ya kumfunga Ahly ilikuwa nayo, hata mwenyewe nilikuwa na imani kulingana na mchezo wa Al Ahly ulikuwa si wa kutisha sana kama kipindi ambao tunakutana misimu ya nyuma tukikutana kwenye klabu bingwa, lakini sasa hivi wamekuwa wako losers sana, wako chini sana. Sasa sijui ni aina ya mchezo waliocheza na Simba, walikuta na Simba yenyewe iko kwenye form nzuri ama vipi, ila na imani sio Al Ahly ile.
Sawa sawa.
Naam.
Mashabiki wa Simba wengi imekuwa lawama zao kwa kocha. Kuna baadhi ya wachezaji wakitaka kwamba Moses Phiri acheze, na Moses Phiri mara nyingi amekuwa akipata nafasi huwa anaonyesha kitu ambako acho nacho. Mchezo wa leo unategemea mwalimu atampanga Moses Phiri?
Ehe. Yaani katika kitu ambacho umeniuliza cha maana sana kwa kweli ni kitu kimoja cha Moses Phiri. Mimi Moses Phiri ninampenda sana, namkubali sana. Moses Phiri ni mchezaji mzuri. Ninamuomba kocha chonde chonde atusaidie kwa hilo. Kuna wachezaji wawili mimi wananiuma roho, endapo kama wataanza watatuonyesha kitu cha tofauti, akiwepo Chilunda na yeye mwenyewe Moses Phiri. Namuomba kocha kama anatusikia sisi, kiu ya Watanzania na kiu ya mashabiki wa Tanzania wa Simba Sports Club, wapange wale wachezaji. Moses Phiri anategemewa katika taifa lake, taifa linamtegemea, sawa. Sasa kama taifa linamtegemea, anatakiwa amfanyie kitu ambacho taifa limwamini aje aende akacheze katika taifa lake. Kwa hiyo anapokuwa mchezeshi hata kwenye timu ya taifa hawezi kuitwa. Sasa hivi sisi tunasema wachezaji wengi tuwachukue wenye quality wa kucheza kwenye timu zao za taifa. Sasa Moses Phiri ataitwa saa ngapi kucheza katika timu ya taifa kama hapangwi na kocha katika timu ya Simba Sports Club ambao ni timu kubwa kama Simba? Kwa hiyo namuomba kocha Atuangalie sisi mashabiki, tunachotoa dukuduku zetu ni kweli ambao ni vitu ambavyo sisi vinatupeni sana. Unapoacha kumchezesha Moses Phiri, Moses Phiri ana mambo mengi. Moses Phiri amekuja hapa, amekiwasha, amepata magoli mengi. Moses Phiri msimu wa pili anakuja hapa anapata goli 10 msimu uliopita. Sawa. Aliyakuwa aliingia, alipata injury ambayo ilimweka nje kidogo. Sasa hivi kama amesha rudi katika hali yake nzuri, amwanzishe acheze mpira, kwa sababu unapomng'ang'ania aidha ni John Bocco peke yake, kwa kweli hebu atufikirie sana Moses Phiri acheze.
Moses Phiri amefanya makubwa mengi sana, lakini mwalimu imekuwa sio chaguo lake. Unadhani ni kwa nini mwalimu hampi nafasi zaidi, ikiwa nyewe wana Simba mnafahamu hata msimu uliopita kabla ya majeraha Moses Phiri alikuwa katika mbio za ufungaji bora NBC Premier League?
Ndio hivyo nasema kwamba kama labda kocha anaweza akawa anapangiwa na viongozi wakubwa kati pale Simba Sports Club, kwa hiyo na aangalie mwenyewe kwamba anachotaka kufanya yeye ni nini katika wachezaji hao. Wachezaji ni wachezaji wenye quality kubwa sana ambao wanaweza kutuofa vikubwa sana. Angalia sasa hivi wenzetu tunasema upande wa pili wako juu, wako pointi zao ziko juu, sisi ziko chini. Kwa hiyo sisi tunahitaji mchezo huu na mchezo unaofuata pia ambao tunakutana na Yanga tunahitaji. Kwa hiyo naomba kocha hawaondoe wakina Moses Phiri na wenzake ambao hawachezi, aondoe katika msongo wa mawazo ili waweze kucheza mpira. Wacheze mpira kwa wakiwa comfortable nzuri, tuweze kuqualify vizuri kama Simba Sports Club.
Performance ya Essomba Onana kama shabiki wa Simba unaionaje? Tumeona kuna baadhi ya mashabiki pia wakiwa wanapiga kelele wakisema inawezekana hata Onana wamepigwa na Simba.
Anajua tukizungumzia Rwanda, Rwanda ni haina quality wa wachezaji wa Simba au vilabu vyote vya Simba Sports Club. Rwanda iko chini sana. Unapoenda kumchukua mchezaji kutoka Rwanda unamleta hapa ambao aliweza kuperform vizuri, Mnyarwanda ambao alishawahi kuperform vizuri ni mmoja tu. Yule ambao alikujaga kwetu Simba, alicheza Yanga akarudi tena Yanga, Niyonzima. Sawa bwana, yeye peke yake alikuja kuperform vizuri, lakini hao wanaokuja wote wanaotokea Rwanda pale hawaperform vizuri. Yeye amekuwa top scorer pale Rwanda, lakini amekuja huku bado mpaka sasa hivi mimi mwenyewe binafsi bado simuelewi. Simuelewi Onana, je, atatufikisha nchi ya ahadi ambayo sisi tunataka tufike? Au ndio uwezo wake umeishia hapo? Kama umeishia hapo, dirisha dogo amwangalizie sehemu ya kwenda akajifunze. Umeona, umpeke hata kwa mkopo akajifunze, kwa sababu Chilunda ana uwezo mkubwa hata kuliko yeye. Sawa, bora mweke Chilunda pale afanye kazi.
Mechi hizi kama ya leo dhidi ya IF labda yaweza kuwa ni mechi za majaribio kwamba akifanya vizuri tutaenda naye, asipofanya vizuri tunamweka pembeni.
Aswa mimi nategemea iwe hivyo, kama atamweka kama majaribio, kama hajafanya vizuri amweke tu pembeni. Mimi naona hata asipomuingiza kwa siku kama leo Onana, acheze Chilunda pale, atatuonyesha. Chilunda akifanya vizuri aingie moja kwa moja kwenye mfumo wa mwalimu na kwenye kikosi moja kwa moja aingie, kwa sababu sisi tunachohitaji ni kikosi cha kwanza. Mpaka sasa hivi mimi sijaona kikosi cha kwanza kwa pale mbele.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?